Kumbuka kuna viongozi ambao nilisema kwamba hawataona election ya 2027, hawatakuwa hai. They will not be there. They will not be there. By that time hawatakuwa uhai. I told you, prominent leaders, I just want to share with you about it so that we can pray. So that we can pray. So kuna watu nilisema kwamba hawezi kuona 2027 huko kwa election hawatafika. Nikisema watu si mtu, nikisema watu ina maana ni zaidi ya mmoja. Prominent leaders, politicians ambaye tunawafahamu kabisa, most of them wako kwenye race, wako mbioni kutafuta uungwaji mkono 2027, lakini some of them nitakutajia tu, hawataweza kufika huko kwenye uchaguzi mkuu ujao, kwenye uchaguzi mkuu ujao wa 2027. Remember I said that we have to pray for Raila's family. Tunatakiwa kuombea familia ya Raila. We have to pray for Raila's family. Because niliona wakibaki watoto wachanga kwa hiyo boma. Watoto wachanga kwa hiyo boma. I'm talking of Raila's family. I'm talking of Raila's family. We have to pray because even Oburu himself is not safe right now. As I'm speaking, he's not safe. You see, we have to pray not only Oburu, but the entire Raila's family. Ama watoto wa Jaramogi Oginga Odinga. We have to pray for the sons and daughters of Jaramogi Oginga Odinga. And when you pray for this family, remember also the Kenyatta's family. Remember also the Kenyatta's family because ikifika mahali unaona wale watu ambao wanategemewa, ikifika mahali unaona wale watu ambao wanategemewa ndio sasa hawako, inakuwa ngumu kidogo, inakuwa ngumu kidogo. Unaona sasa hivi amewekwa Oburu Odinga kama msimamizi wa familia. Haya, huyu anaondoka, nani anawekwa tena mwingine? Unaona, so we have to pray for this family. We have to pray for this family. We have to pray for this family. And remember also, I prophesied of the end of, I prophesied also about the end of ODM political party, na nikasema kwamba hii chama mwenyewe ameenda nayo, mwenyewe ameenda nayo. Okay, sasa hivi tunaona hii ni prophecy sasa ambaye ninakupatia about ODM. This is prophecy now about ODM. Ni prophecy ambaye nakupatia about ODM. ODM nilisema kwamba mwenyewe ataenda bila taarifa, Na ataenda ghafla bila kupanga nyumba yake. Now sasa hivi imebaki kushikiliwa na Oburu Odinga, lakini itakuja tu kuachika kwa mikono, itakuja tu kuachika kwa mikono ya familia. Na ODM kwa sasa imegawanyika vile nilisema. Sasa hivi kuna ODM A na ODM B. ODM B ikiwa ile ya kina Sifuna. ODM ya kina Sifuna itakuja kubadilishwa jina. That movement itakuja kubadilishwa jina. You see? Itakuja kubadilishwa jina. Itakuja kubadilishwa jina. Itakuja kubadilishwa jina. So itakuwa imebaki, it is like itakuwa imebaki ODM moja. Na hii ODM moja ambayo itakuwa imebaki, kile kitafanyika, kuna kitu kita happen kwa hiyo team ambayo itakuwa ni so sad, itakuwa ni huzuni. Na iki huzuni basi bidi na italazimika kwamba ODM ambayo itakuwa imebaki, kwa sababu ODMB itabadilisha jina, kina Sifuna na nini itabadilisha jina. Unaona vitu kama hizo. I'm talking of the end of ODM. You see this party, when I'm talking of this party, by now no one can believe that. It's not that easy to believe that what I'm saying will itakuja kutimia. But watch your screen. ODMA ambaye ni akina Oburu Odinga, kina Gladys Wanga na wale wengine, itageuka rangi, itageuka rangi, itageuka rangi from orange. The color will be changed. The color will be changed from the color will be changed from orange to mango, from orange to mango, from orange to yellow. This is exactly what is going to take place. So hiyo rangi itabadilika, itaacha kuwa orange alafu ikue itabadilika, itaacha kuwa orange and then ikue yellow. Itabadilika kuwa orange, kutoka orange ikue yellow. You see, I hope you are getting me clear kwa screen. Maybe if there is any problem on the screen, please let me know ili tuweze kubadilisha, ili tusiendelee tukiwa na shida. So ODM hapo ndiyo itakuwa mwisho wa ODM. Itakuwa mwenyewe amekumbuka nikisema ile prophecy wakati the time I was telling you, remember I said that ODM, hii ODM ya kina Sifuna haitaenda sana ikiwa ODM, itabadilishwa jina. Haitaenda sana ikiwa ODM, itabadilishwa jina. Na hii ODM ya kina Oburu Odinga, ni wangapi wanakumbuka? How many of you remember? Do you remember when I was prophesying about Raila's death, and I said that the handshake ilikuwa ni Raila Kukabidhi watoto wake kwa baba mwingine, yaani asiwaache yatima, kuwakabidhi. Wakati ambapo nilikuwa nasema hivyo, do you remember? Unakumbuka nikisema Raila ataacha watoto wake wa kisiasa, political sons and daughters, kwa mkono ya president? Do you remember? Thank you so much. I can say you all do remember what I said. Aliwaacha kwa mikono ya, na at the end of the day, at the end of the time, basi wote itabidi wameachwa tu kwa mikono ya the former president, kwa mikono ya the former president. That's why unaona hawa wengine wa ODM wako na ukaribu sana na undani, ukaribu sana na undani. Vitu vingine wanaficha because of politics, but I know kile ambacho kilifanyika, what they did, I know what they did. So Raila aliacha watoto wake political, akawaacha upande wa William Samoei Ruto, akawaacha huko, na wakiwa huko they are safe because now I don't think if they will go again to the streets and being in opposition, I don't think so. Alifanya hekima, alitumia wisdom, Kile ambacho kilichoko sasa hivi kwa sababu ya hii migawanyiko ambayo iko ni ile kitu ambayo inaitwa kutokuelewana na ubabe. Labda huyu anaona unaona Sifuna alisema hawezi kuwa SG wa Oburu. You see that thing now, So ndio maana unakuta kuna ODM A na kuna ODM B. So all these things that is taking place was prophesied. All these things that is taking place right now in Kenyan politics, it was prophesied. I was here, I told you everything. I told you.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.